Siku ya Ijumaa tulikuwa na ibada nzuri ya matunda ya kiroho na nikaongelea matunda 9 ya kiroho sawasawa na Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya kuongelea hayo matunda, tukamwomba Mungu matunda hayo yawe juu ya Wakristo. Na tulimwomba Mungu matunda ya kiroho kwa sababu nilisema karama hazimfanyi mtu kwenda mbinguni. Kinachomfanya mtu aende mbinguni ni mtu aliyepewa karama ambazo amezisababisha zimezaa matunda. Na nikasema karama ni zawadi ambayo huifanyii kazi, lakini matunda yanatokana na kazi uliyofanya kupitia tabia yako, maombi na karama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, umenielewa? Nasema tena hivi, nasema karama haimfanyi mtu kwenda mbinguni. Mungu akikupa unabii, ukitoa unabii wakati haumchi yeye, unabii wako haukupeleki mbinguni. Lakini unabii wako ukikufanya kuwa mnyenyekevu, ukazaa matunda ya kiroho, yale matunda ndiyo yanayokufanya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna karama ambayo ni zawadi mtu haifanyii kazi, alafu kuna karama ambayo ni zawadi ambayo mtu anaipenda kwa mwingine, anaiomba. Mfano, ulikuwa umekuja kuokoka tu, lakini umeona karama inaitwa unabii ukaipenda. Huyu mtu anasema mambo afi yanatokea. Ile karama inaitwa unabii, karama ya 6 katika karama 9. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anayepata hiyo karama, mwingine wa pembeni akiipenda, akiomba, Mungu akiridhia anampa. Lakini karama haitengenezi tunda pasipo tabia na maombi. Kwa hiyo tabia yako ndio inayotengeneza tunda la kiroho, ambalo tunda ndio linalosababisha ukubalike na watu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si mnajua kuna watu wengi tu wana karama za rohoni lakini hawana watu wa kuwasikiliza. Ana karama zake tu zinamsaidia mwenyewe. Lakini kuna mtu ana karama na audience. Maana yake ile karama inamsaidia, ile karama inampigisha hatua. Kwa wale wanaoandika, mimi nimeweka kama jedwali. Bwana Yesu asifiwe. Huku nimeweka karama, huku nimeweka matunda. Alafu upande wa karama nimeandika Wagalatia 5, kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Mungu anisaidie kwa jina la Yesu. Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23. Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Mstari wa 23, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kama nimehesabu vizuri ziko 9. Alafu nitakwenda Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Hayo ni matunda, mtu wa Mungu, sio karama, hayo ni matunda. Nitakwenda kwenye karama kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Anasema Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niziorozeshe huku karama na tunda ambayo inafatana nalo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Karama ya kwanza ni hekima ambayo inaambatana na tunda la upendo. Karama ya pili ni neno la maarifa inayoambatana na furaha. Karama ya tatu ni imani inayoambatana na amani. Kumbuka kama unasoma Biblia, Biblia inasema Rahabu aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani na imani, si ndio? Alipata nao amani, lakini alikuwa na imani kwamba Mungu wao ndio Mungu wa kweli. Kwa hiyo akawaambia, ninapowasitiri leo, mtakaporudi kuuteka huu mji wa Yeriko, mnistiri na mimi na familia yangu. Wakamwambia, chukua familia yako iweke humu ndani, alafu ukishaiweka humu weka kitambaa chekundu kwenye dirisha, ili tunapokuja kuibomoa Yeriko na kuua watu, wewe tukuache. Kwa hiyo Rahabu alikuwa na amani na imani.
Kwamba Mungu wa hao Waisraeli atanistiri. Na kama unasoma Biblia utakuja kugundua kwamba Rahabu ni Mkanaani, lakini ameingia katika ukoo wa Yesu. Katika ukoo wa Yesu kuna watu wa makabila mengine wawili, ambaye wa kwanza ni Rahabu, wa pili ni Ruth. Bwana Yesu apewe sifa. Nadhani Ruti ni Mmoabu. Yes, Ruti ni Mmoabu. Bwana Yesu apewe sifa. Ruti ni Mmoabu na Rahabu ni Mkanaani. Kwa hiyo Rahabu akaolewa na moja ya watu ambao walitengeneza genealogy ya Yesu. Lakini kutengeneza kwake genealogy ya Yesu kulitokana na tunda na karama. Maana yake alikuwa na imani, lakini pia alipata amani moyoni ya kuwakaribisha. Kuna biashara alikuwa anaifanya, lakini alipoangalia alidiscern kwamba hawa ni watumishi wa Mungu. Hakufanya nao hicho alichokuwa akifanya, akawaficha hata walipokuja kutaka kukamatwa. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Karama ya nne ni uponyaji, inaambatana na tunda la uvumilivu. Karama ya tano, miujiza, inaambatana na tunda la utu wema. Karama ya sita ni unabii, inaambatana na fadhili. Karama ya saba ni kupambanua roho, inaambatana na uaminifu. Karama ya nane ni tafsiri za lugha, inaambatana na upole, tunda la upole. Karama ya tisa ni aina za lugha, inaambatana na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Napenda kutamka hivi kwamba karama haziishii tisa, zilizoandikwa kwenye mlolongo huu ni tisa, lakini kuna karama zinazofika 26 ikiwepo na huruma. Jamani, huruma ni karama. Kuna watu wana karama inaitwa kurehemu. Kwa mfano yule Msamaria ambaye alikuta watu wawili walimvuka mtu aliyejeruhiwa, lakini yeye akafanyaje? Akamchukua, akamsitiri, alafu akaambia nikirudi kama mtagaramika kuliko gharama niliyoingia, nitawarudishia mara nne. Maana yake inaitwa karama ya kurehemu. Kuna watu mnayo hiyo karama ya kurehemu, yani mpo tayari mkose nyie, lakini mwingine apate. Hiyo pia ni karama ambayo ndani yake kuna tunda la utu wema. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wamepewa kujitoa, kuna watu wao ni sehemu ya kanisa, ingawa wengine wako nje ya kanisa, hawajajijua kwamba wao ni kanisa. God is good. Hekima. Karama ya kwanza hekima, ambayo inaambatana na tunda la upole. Hekima ni nini? Uwezo wa kutatua matatuzi, kufanya maamuzi sahihi, kutoa hukumu sahihi na kusimamia haki kama ambavyo sheria ya sehemu husika inasema. Karama ya hekima. Ninachotaka leo ujifunze ni kwamba kila karama inatakiwa kuzaa. Kila karama inatakiwa ikuzalie tunda, na kila karama imepewa uwezo wa kuzaa tunda, lakini mzazi wa tunda anaitwa toba. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 8 inasema zaeni matunda yaipasayo toba. Mathayo, samani, Mathayo 3 mstari wa 8 inasema zaeni matunda yaipasayo toba. Maana yake unapokuwa na karama. Mathayo 3:8 inasema zaeni matunda yaipasayo toba. Maana yake unaweza kuwa na tunda, kuwa na karama ndani yako kama hauna moyo wa toba, kama hauna muda wa kuomba maombi ya toba, karama yako, Bwana Yesu asifiwe, karama yako haikuzalii tunda. Na matunda ya kiroho ndio ambayo yanabeba mpaka familia. Matunda ya kiroho ndio yanayobeba watu ili muwe wamoja. Mnaweza msiwe ndugu necessary, lakini tunda la upendo likawageuza ndugu. Tunda la upendo likawafanya muishi pamoja. Karama ya upole inapatikanaje? Karama ya upole inapatikana, I mean, tunda la upole linapatikana pale ambapo utaanza kuchochea kile kilicho ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, katika karama maombi hayapo. Mungu wa kufanya maombi kuwa karama kwa sababu ili watu wengine wasije wakasema hawa wanaomba sana kwa sababu wana karama ya kuomba. Hakuna karama ya kuomba. Maombi ni roho. Maombi ni roho kama ulivyo msuli. Bwana Yesu asifiwe. Na natoa mfano wa msuli kwa sababu gani? Ni ukisema ujicommit kupiga push up mwezi mzima, kuna sehemu za mwili wako zitabadilika.
Na pumzi pia utapata. Mfano useme tuanze kupiga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vijana wa kiume mnaojua kuna chuma kinaitwa 21. Kwa miaka hiyo kama mlikuwa mnapiga, unawekewa mkono kwenye chembe cha moyo, unapiga chini ya ule mkono mara 7, juu ya ule mkono mara 7, alafu unatolewa mkono unapiga kawaida mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usiamini mtakatifu, wakati wa ujana wangu nilikuwa napiga chuma. Bwana Yesu asifiwe, nilikuwa na mwili kama Max. Bwana Yesu apewe sifa. 21 anakuja mtu anaweka mkono hapa, au unapiga chini. Ukiendelea vile bicep inaongezeka. Nachotaka ujifunze ni kwamba roho ndio iko hivyo. Unapopersist kufanya kitu, ile roho inaongezeka. Yaani unapoomba lisali moja, roho yako ya maombi inaongezeka. Ni kama mtu anayefanya mazoezi footwork. Footwork nini? Yaani huyo mtu anafanya mazoezi kuanzia kiunoni kushuka chini 1 hour. Maana yake huyo mtu siku ikifika kukimbia, ana uwezo wa kukimbia lisali zima, kwa sababu footwork yake ni nzuri, anapiga squat muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sawasawa na maombi. Maombi ya kuomba kumuona Mungu katika maisha yako sio sawa na maombi ya kuomba kupata kazi. Maombi ya kumuona Mungu yanaambatana na maandiko yanayozungumzia ufunuo. Maombi ya kutaka kupata kazi ni maombi ambayo unaomba ukimketisha Mungu kwa imani kwenye kiti cha rehema. Yaani wewe kwenye maombi yako unamketisha Mungu kwamba Mungu, sasa hizi sikuiti kama mhukumu, na kuita kama mrehemu. Ninaomba ukae katika kiti cha rehema kwa sababu I am looking for a job. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nianze mwaka unaoanza na kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Unanielewa? Tofauti na maombi pia ya vita. Ukiwa kwenye maombi ya vita utaomba tofauti, kwa sababu kwanza utaomba ukione unachokipiga, alafu pili upate uhalali wa kukipiga. Nilikuwa natamani sana kupata hii nafasi ya kuwafundisha watu wa Yada, na leo nimekumbushwa na Roho Mtakatifu. Usishambulie ulimwengu wa roho ambao haujakuchokoza, cha kwanza. Cha pili, usishambulie ulimwengu wa roho ambao hauna maslahi nao. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mtu anauliza sasa, mtumishi, mkesha wa watu umekuchokoza nini? Jamani, tuache hayo, usiendelee kuwaza huko. Bwana Yesu asifiwe. Mkesha umetuchokoza kwa sababu unachukua waumini wa Mungu alafu unawapeleka sehemu ambayo sio sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize, kama kuna wakuu wa anga ambao hawakuhusu, usishambulie sehemu isiyokuhusu ukatumia silaha za akiba ukapigana vita isiyo na sababu. Nachotaka ujifunze, kama unaandika, andika: Mungu hapigani vita isiyokuwa na maslahi naye. Yaani Mungu hapiganii mtu ambaye hakuna maslahi kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapigani vita asiyokuwa na maslahi nayo. Maana yake ukichokoza ugomvi wa kiroho ambao Mungu hakukutuma uchokoze, unapigana kwa gharama zako. Kanisa hapo sijui kama nimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, wangapi mnaijua mizinga? Tulienda kituo kimoja cha watoto yatima kule Kibaha, tukakuta mama ana mizinga nyumbani. Ni Kibaha ama ni huku Bagamoyo? Bagamoyo, tukakuta ana mizinga nyumbani. Ile mizinga ina nyuki mule ndani, lakini wale nyuki hawamjui yule mama kwa jina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akisema aende akagonge gonge akafungua mlango, kumuuma watamuuma tu. Ukienda kwenye mzinga kwa sababu ni wako, useme eti utachokoza nyuki ambao unawafahamu kwa sababu wanakujua kwa sura, unakwendaga pale, utapona, utang'atwa. Kwa hiyo ninachotaka ujifunze ni kwamba wengi wetu kwa sababu tuna hasira na shetani, tunapiga ufalme wote wa giza ulio mbele yetu. Kuna falme ya giza haijamfunga baba yako, haijamfunga mama yako, haijafunga mtaa wako, lakini kwa sababu una nguvu za kuomba maombi ya vita, unasema nawapiga wakuu wa anga wa Kidigo. Wakuu wa anga wa Kidigo kama hawana maslahi na wewe, na kama wana walali wa kule Kudigoni. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe ni muha, hauna maslahi kabisa yoyote. Wakipata walali wa kukushambulia, ndio pale ambapo wewe utaanza kulalamika, ninahisi ukaufu wa kiroho, ninahisi nimeachwa na Mungu, ninahisi. Lakini kumbe umetumia silaha za kiroho sehemu isiyo sahihi. Ndio maana kuna tunda linaitwa kiasi. Uwe na kiasi kwenye kila kitu, mpaka vita. Uwe na kiasi mpaka kwenye kuongea. Uwe na kiasi mpaka kwenye kuamini, usiamini kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, umenielewa? Kwa hiyo ninachojaribu kuzungumza ni kwamba kuna karama, lakini maombi sio karama. Maombi yanachochewa kama msuli. Ukitaka upate kifua kikubwa, utakaa kwenye benchi, utapiga bench press kidogo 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 kidogo, na siku zinavyoendelea kifua kita appreciate kutokana na bench unayo press. Ndivyo maombi yalivyo. Ukishajizoeza lisali moja, hata usipolifikisha, ile atmosphere ya maombi hauiachi.
Lile eneo la maombi hauliachi. Na kama umeshazoea kuomba lisaa, siku ukikwama ukiomba dakika 40, hauwashi simu mpaka lisaa liishe. Maana yake ndio atmosphere uliojitengenezea na roho yako ina gain mastery ya lisaa moja. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Kama unamwomba Mungu akupe nguvu za kiroho, usisahau kufunga. Kama unamwomba Mungu akupe nguvu za kiroho, usisahau maombi ya toba. Biblia inasema zaeni matunda yaipasayo toba. Tunda la upole, tunda la uvumilivu, tunda la kiasi, yote yanazaliwa ndani mwa toba. Ukiona umekosa uvumilivu, rudi kwenye kumwomba Mungu toba. Wengi tuliookoka tuna uvumilivu, lakini sio uvumilivu wa kiwango ambacho Mungu anataka. Kuna kiwango ambacho Mungu anakitaka uvumilie, ambacho kinatakiwa kiakisi kiwango cha uvumilivu ulichonacho. Kiwango chetu cha uvumilivu kinategemea sana tunda la upendo. Popote ulipopapenda utapavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi ulilolipenda utalivumilia. Ukilijua kabisa hili kusudi ni la kwangu, hilo kusudi likichelewa utalivumilia. Bwana Yesu apewe sifa. Tunashindwa kuvumilia kwa sababu matunda yetu yamesimama peke yake. Watakatifu, karama inaweza kusimama peke yake, tunda halisimami peke yake. Mfano, kuna watu wana hekima lakini hawana imani jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana hekima hawana imani. Kuna mtu wakati naishi Sinza alikuwa ni mlevi, lakini ana hekima sana. Ana hekima sana na ana uwezo wa kufanya vitu vingi. Hata akiangalia kitu anamwambia, ah, Yesu hichi kinakushinda. Anavyokifanya unajua ana hekima, lakini ni mlevi. Kwa hiyo unaweza mtu akawa na karama, lakini karama ile inajitegemea, haina msaada wa wokovu, haina msaada wa kitu kingine chochote, lakini matunda ya kiroho, matunda yanategemeana, and fruits are character dependent. Kwa ambao mkuwepo Ijumaa nilisema karama, I mean karama ukitoa tabia unapata shetani. Character without, I mean fruit without gift without character is equal to Satan. Ukiwa na gift nzuri usipokuwa na tabia nzuri unafananishwa na shetani. Maana shetani ana karama nzuri lakini tabia ilimshinda kukaa mbinguni. Ukisoma Ezekiel sura ya dhani ya 28 kuanzia mstari wa 13 utaona anatajwa pale, anasema alikuwa mwenye hekima, akawa mwerevu, akawa na uchuuzi na uzuri. Kwa sababu ya wingi wa neema aliyopewa wenzake wakamtia kiburi. Maana yake karama alikuwa nazo, lakini matunda aliyakosa. Maana yake matunda hayo hata malaika wanayo, na kuna malaika aliyakosa matunda yakamtoa kwenye nafasi. Moja ya vitu vinavyowatoa Wakristo kwenye nafasi ni matunda. Matunda ya uvumilivu. How long can you endure? Kwenye Biblia ya Kiingereza, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ambao mna Biblia ya Kiingereza, uvumilivu umeandikwa kwa namna ya tofauti sana, umeandikwa long suffering. Mmeona hiyo? Mmeona kwenye Amplified ama Good News? Good News Bible ama King James. Tunda la uvumilivu limeandikwa long suffering, maana yake kuvumilia mateso kwa muda mrefu. Kuvumilia jamani, kuna mambo ambayo hayavumiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nimemsikia mtumishi wa Mungu mmoja anaongea kuhusu mume ambaye anambanika mke wake na pasi ya mgongo. Kila akijisikia anampiga pasi mgongo chwa. Ya hivyo usiyavumilie. Bwana Yesu apewe sifa. Ya hivyo usiyavumilie. Lakini nasema kuna weakness ambazo zinavumilika. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna weakness ambazo zinavumilika, ndio Biblia inayotaka ukavumilie. Usije ukaenda kuvumilia ukasema mtumishi wa Yada amesema tuvumilie, mtumishi Yusto amesema tuvumilie hata tukipigwa pasi. Hiyo nimekanusha na mimi madhabahuni. Bwana Yesu apewe sifa. Usipitie vitu ambavyo vinaonyesha kabisa vitahatarisha uhai wako ukavivumilia. God is good all the times. Naomba ufungue pamoja na mimi Mathayo. Mathayo sura ya 5:3. Mathayo sura ya 3, nitasoma mstari wa 8 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema basi zaeni matunda yapasayo toba. Zaeni matunda yapasayo toba. Mtakatifu, popote penye shida kwenye maisha ya mtu ambayo hauitambui, ukiwa na shida ambayo haujui chanzo chake, hauwezi kupata solution. Ukiwa na tatizo la kiroho ambalo haujui lilianzia kwa babu ama kwa bibi, utapiga kila ambacho kinaonekana kiko mbele yako. Kwa hiyo moja ya namna ya kufungua kifungo cha kiroho, unaanza kufungua kifungo cha kiroho kwa kuidentify the problem.
Identify the chain. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mnyororo ulianzia kwenye mahusiano, hauwezi ukaufungua sehemu nyingine, utaenda kufungulia kwenye kufuli la mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mnyororo kupitia wazazi, utafungua kupitia toba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunafungua vifungo vya kiroho sisi wenyewe binafsi kwa kujua chanzo. Ndio maana kuna ofisi inaitwa Unabii, neno la maarifa. Amina. Mungu anakuletea neno la maarifa, anakwambia pale pamefungwa hivi pafungue, hapa pamefungwa hivi pafungue. Sasa kufahamu shida ya kiroho ilipoanzia kunategemea maombi ya toba. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako maombi ya toba. Mwambie jirani yako tena maombi ya toba. God is good all the times. Mwezi wa kwanza unaanza na makanisa mengi yatakuwa, na sisi pia tutakuwa na maombi ya siku 21 ya toba. Tutakuwa tunakuja tunakutana tu kila siku. Wewe usipokuja mimi nitakuwepo. Tutakuwa tunakutana kila siku tukiomba toba kwa ajili ya mwaka unaofuata. Watumishi ambao wamepewa kuona, kuna wengine wameshaanza kutabiri, wanasema mwakani utakuwa mgumu, kama wawili, na ni watumishi sahihi. Na mimi sipingani nao, lakini wangu mimi naujua utakuwa tofauti. Naomba na wakwako ukawe tofauti kwa jina la Yesu. Nasema ukawe wakwako wa tofauti kwa jina la Yesu. Nilisimama kwenye hii madhabahu nikakwambia kwamba Israeli haikupitia mtikisiko wa kiuchumi wakati corona iko pale ndani. Hawakupitia mtikisiko wa kiuchumi. Mungu aliwaahidi Waisraeli maziwa na asali. Maziwa aliwapa ng'ombe. Kuna ng'ombe Israeli wa ajabu ambaye anatoa lita 80 kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wao wenzako lockdown inaendelea, wao wanatoa bidhaa. Bidhaa zinatoka, vitu vinaingia. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yanaendelea kama kawaida. That is the meaning of being chosen. Ukichaguliwa unatengwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mwaka unaweza kuwa mgumu kwa wengine, lakini kwako ni mwaka wa tofauti. Mauti inaweza kuwakuta wengine, lakini kwako ni uzima. Biashara za wengine zinaweza zikadondoka, lakini ya kwako ikainuka. Huduma zingine zinaweza zikadondoka, lakini ya kwako ikachipuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba kipawa kilicho ndani yako kikachipuke. Wacha nikwambie moja ya vitu Mungu alivyoniambia mwakani. Akaniambia ninataka vijana wanaonipenda wakanihubiri vyuoni. Watoto wangu wanapotelea vyuoni, wengine wanakuja daa mara moja na hawarudi tena. Wakisha kuja ninataka mkawafundishe, lakini hamwafundishi, hamtokezi kuwagusa, hamtokezi kufanya chochote. Wanarudi mikoani na mimi nawadai. Wangapi mnaamini kwamba mna makanisa yenu chuoni? Wangapi mnaamini kwamba mna vijana mnatakiwa mwapelekee habari njema? Niwaambie watakatifu, zamani kulikuwa kuna vijana wanaenda shule ya Jangwani pale, wanawaambia watu Yesu anarudi, Yesu anarudi. Hawaombei, Roho Mtakatifu anashuka, watu wanajazwa Roho Mtakatifu, mchungaji analia, watu kule wanajazwa Roho Mtakatifu. Leo ukifika ile shule ya Jangwani utajua kuna tofauti, watu wamebadilika. I mean, watu wengine wameingia pale na wanachofundisha sicho cha Mungu. Mungu anataka Yada itoke hapa iende ikasambae huko nje ikahubiri tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mwakani mimi nilichokisikia kwa Mungu ni kwamba we are supposed to reach out to universities. Wewe hapo unatakiwa utoke uende katika chuo ukaguse vijana, alafu mwambie Mungu, finance hii kazi yangu, hii huduma ndio inaanza. Ninataka ninapoingia chuoni nikafike na nguvu. What is the evidence that you live with me? Ninataka nikiweka mkono watu wakainuke. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nakwambia hivi ili usikose kuona maana ya maisha yako. Kuna watu wanashindwa kuona maana ya maisha yao kwa sababu Mungu amekuwekea funguo za wengine, alafu umekaa nazo kimya. I'm telling you the truth. Kuna watu mna funguo za watu wengi sana, alafu mmezikalia kimya. Ninapoongea hivi nimeona mkono umetoka mbinguni unawaka moto, na ninajua kabisa upo hapa ambaye Mungu anataka akakutumie kwa vijana. Upo hapa Mungu anataka akakutumie, akupeleke mbali. Usisikilize, okay, sikiliza ili uwe makini wanaposema mwaka utakuwa mgumu, lakini Kristo ananiambia roho zitavunwa nyingi mwakani kuliko mwaka huu. Watu wengi wataokoka kuliko mwaka huu. Watu wengi watamrudia Mungu kwa sababu Yesu amekaribia kurudi. Mungu anataka kuingia vioni watoto wakawe na moto. Watu wengi wamekuja hapo Yudii na Mungu, wape mwezi mmoja, shetani anataka kuwazima, shetani anataka kuwaondoa kwenye mstari. Na wewe upo hapo unauliza, okay, mtumishi anasema pale wanaingiaje? Kwenye sehemu za starehe unaingiagaje? Kuna mambo ya kawaida tuna uwezo wa kwenda, kwenye mambo magumu tuna uthubutu, tuna uthubutu wa kushika hata vitu visivyoshikika. Milango iliyoandikwa stafu mnaingia, na nyinyi sio stafu, lakini ukisikia kwenda kuwahubiria watu, kwenda kuwarudi watu, unawaza utaendaje? Nenda kwa miguu yako, Mungu atakuwa nyuma yako.
Anasema ishara hizi, saluni hizi, biashara hizi, utumishi huu utawafuata watakaoamini. Utafungua biashara na itafanikiwa utakaposikiliza sauti ya Mungu. Kwa hiyo kuna watu wanaenda kufungua biashara kutokea kwenye hicho kitu. Watakapotii, watakapoingia kwenye hizo shule, watakapoingia kwa hao vijana, nenda shuleni kwa mtoto wako kaulize kuna watumishi wanakujaga hapa siku ya Ijumaa, wana kipindi cha religion, nani anaenda kuhubiri? Anakuja jamaa ameweka taataa humu, ameweka taataa na viatu vya taa. Watoto toka wadogo wanaanza kuona watumishi wenye vituko, wakishakuwa wakubwa wanaamini utumishi ni vituko. Bwana Yesu apewe sifa. Toka hapo wewe, alafu mwambie Mungu, mtumishi Yusto amesema mwezi wa kwanza katikati nafungua biashara, lakini nianze kutii sauti yako. Kaulizie ukafundishe pale, unachoogopa ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna bidii sana ya kutafuta hela. Amka asubuhi alafu nenda mtaani utaona. Wewe unayelala mpaka saa 5 huwezi kuelewa. Lakini amka asubuhi, ingia posta, utakuja kugundua watu wana bidii. Mvua ikinyesha, kuna jamaa na mgongo wake kama wapunda, anavusha watu. Anavusha watu wanaenda na kazini, wanafika hawajaloa. Lakini kanisani mvua ikinyesha watu hawaji. Bwana Yesu asifiwe. Tuna bidii ya Kaisari kuliko bidii ya kusudi la Mungu. Lakini kumbuka, tupo hapa kwa ajili ya Mungu na Kaisari baadaye. Kaisari amechukua muda wako mwingi sana na Mungu anakutaka mwakani. 2025 is a soul winning year in Jesus name. 2025 Mungu anataka roho. Mungu anakutaka hivyo hivyo ulivyo. Watakatifu, ukisubiria mpaka ujue theolojia utachelewa. Ukisubiria mpaka ulijue Biblia lote utachelewa. Mimi nimeanza kuhubiri sijui Biblia yote. Nimeshaisoma Biblia mara mbili na kuimaliza baada ya kusha kuanza utumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeanza utumishi, nimekuja kuisoma Biblia baadaye, nimekuja kusomea mafunzo ya Biblia baada ya kuanza utumishi. Mungu anataka ukaanze kuwin souls. Matunda ya kiroho mojawapo ni uaminifu. Uaminifu ni kutii sauti ya Mungu, sio kuto kuiba hela peke yake. Kanisa, unaelewa? Uaminifu unaozungumziwa kwenye Biblia sio kuto kuiba hela. Kuna watu humu sio wezi. Kuna watu sio wezi, lakini sio waaminifu kwenye sauti ya Mungu. Mungu ameshazungumza mara nyingi sana, amekwambia fanya outreach. Fanya outreach. Fanya outreach. Ukilala unaona unawekea watu mikono, unasema watumishi, mimi hivi mnajua kanisani wananitegemea eh? Wewe hatukutegemei. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linamtegemea Yesu. Acha maneno yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ndio anayekutegemea wewe ukatii sauti yake. Nenda kaguse watu. Watakatifu, naongea hivyo, mimi nikiongea hapa najua Mungu ananiambia huku nyuma kuna watu watatu mmeambiwa hata hii wiki Mungu kaongea na wewe. Upo? Hata hii wiki Mungu kakuongelesha, kakwambia kwamba wewe ni mtumishi wangu na ninataka ushibe neno. Ukishashiba neno uende ukawaguse watu. Mungu ameshakusemesha na unasita, unasema nitakwenda kumgusa nani? Mimi mwenyewe nahitaji kuguswa. Biblia inasema ishara zitawafuata watakaoamini, kwa jina lake watatoa pepo. Utatoa pepo ukienda kwenye field, hautatolea pepo ukishinda kwenye simu. Hii injili inaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. God is good. Tulikuwa tuna kipindi fulani cha nyuma tunaishi na maeneo ya mtaa ambao kulikuwa kuna shule, watoto hawapendi kuingia shuleni, wakawa wanazagaa mtaani. Wale watoto walipokuwa wakilipuka pepo, nilikuwa namuona mmoja ya wazazi wangu akiwatoa pepo. Wanaletwa pale, anaomba, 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 na ni dukani, tunakaa dukani, watoto wananunua vitu, tunawaona wanashinda mtaani, wakilipuka pepo wanaletwa, wanaombewa, wanaombewa, wanafunguka. Na mimi kutokea hapo nikaanza kuona utumishi sio kanisani peke yake. Mtakatifu unatakiwa kuwa extension ya madhabahu nyumbani. Usifike nyumbani ukauficha wokovu kiasi hicho unachouficha. Unauficha wokovu kama ni kitu haramu. Ndio maana wokovu wako unakuwa hauna msaada. Anza sasa hizi kuweka wokovu wako wazi. Watu wote wajue kwamba we misimamo yako ni ya kilokole, wajue kwamba umeokoka, wajue kwamba kuna safari unaiendea. Na nataka nikwambie, wakishaanza kuwa na shida, kuna kanisa litakukusanyikia. Kanisa, nimeeleweka? Nenda kaombee watu pepo kwa jina la Yesu. Nenda kaombee watu. Kuna watu tunawatuma kwenye chuo fulani wakaufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijajua mlikuwa mnaogopa kutoa pepo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka mkirudi mwakani chuo kile kile mkatoe pepo. Mkifika mbandikie watoto mikono. Kuna kitu sijui tumedanganywa na nani kwamba tukiombea watu mapepo yanawatoka yanatuingia. Hapana we. Acha hizo. Yesu aweze akakupa kazi ambayo anakutegea. Mafuta aliyokupa yanatosha. Wengi wetu tunatakiwa tufanye kusudi la Mungu. Humu ndani nakwambia ukweli kuna watumishi zaidi ya 15 humu ndani. Na kuna wengine wameshajua lakini ndio wamefunga mikono hiyo. Sasa Huyu mchungaji si abadilishe somo, mbona alikuwa anaongelea matunda? Ndio matunda haya jamani. Moja ya matunda ya kiroho ni utu wema. Utu wema ni kujitoa kwa ajili ya wengine. Saa 10 leo ulikosa usingizi, hukujua kwa nini ulikosa usingizi saa 10 ya leo. Ulikuwa unatakiwa kuombea ibada unayoiendea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu toka saa 10 leo macho yalikuwa makavu. Sasa hizi ndio usingizi umerudi. Ulitakiwa kuanza, ofisi yako ilikuwa ni intercession toka ile saa 10, ulitakiwa kuinua madhabahu, lakini uaminifu unahusiana na utii. Waliokosa naniliu usingizi saa 10 mikono chini. Si umeona umenyosha. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba saa 10 ulikuwa macho. Ninaelewa kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuunganisha cheni. Hatuombei Yada peke yake, tunaombea kanisa la Tanzania. I am telling you people of God, leo hii kuna mchungaji amevunjika moyo, yupo kijijini, ameshaandaa ibada, viti vitupu vinamwangalia. Yule mchungaji alikuwa anategemea maombi yako, ulikuwa unacheza kwenye simu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi when I wake up to pray, I don't pray only for Yada. Namwambia Mungu wakumbuke wachungaji wa Tandahimba, wakumbuke wachungaji wanaohubiri sehemu ngumu, wakumbuke mitume ambao hawana wa kuwalisha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufungue kitabu cha Isaya, Isaya 42. Kuna kanisa nilisali lilikuwa lina mtume, mtume wa kweli, sio watume ya biashara, mtume kweli. Huyo mtume ameitwa sehemu za hatari sana. Alikuwa akisimama kanisani kushuhudia, watu wanacheka, wanafikiria yale mambo yanachekesha. Anasema kule mimi nakuhubiri, anahubiri Burundi. Anasema Burundi mtu akiwa mbea wanamchinja, alafu wanafunga mdomo wake na kufuli, watu wanacheka. Alipitisha siku mchango wa harusi ya mwanae, hakuchanga mtu, nakwambia ukweli. Alipitisha mchango wa mwanae. Ndio maana kuna ofisi zinakata tamaa. Watakatifu, jifunzeni kujitoa kupitia sadaka. Mtumishi yule alipitisha kadi kanisani, hamna anayemjua, hamna mtu ambaye amesimama naye, hakuna mtu ambaye yani watu, people do not care. Lakini pale pale anatakiwa kuondoka, ikabidi boksi, kuna boksi la umisheni kama ile tuliokuwa nalo la charity, lifunguliwe, apewe zile sadaka, arudi Burundi. Anapanda makanisa, na that is the true meaning of apostle. Labda upo hapa na wewe ni apostle, sisi tutasimama na wewe, lakini kwanza anza kuombea apostolic office yako. Bwana Yesu apewe sifa. Labda wewe ni mfanyabiashara, sisi tusimame kuombea biashara yako. Nikwambie, shetani akitaka kudondosha watu wa Mungu anaanza kukata mnyororo wa maombi, anaanza kushughulika na tunda la upendo. Watu wanaacha kujaliana. Uko tayari uulizie kila siku update za harusi, lakini kuna mwenzako amefiwa, ni mara ngapi umemjulia hali? Usijali hata kama hakuanzi, maadamu amefiwa anahitaji mtu wa kumuuliza umeshindaje. Mtafute, muulize umeshindaje. Hiyo ndio tunda linaitwa upendo, linaitwa kiasi, utu wema, fadhili. Umewafadhili watu wangapi mpaka hapo ulipofika? Remember, when you are asking God for a destiny helper, you must also help the destiny of others. Kanisa, umeelewa? Ukiomba Mungu kuwa destiny helper, yani kuna watu hapa mnamwomba Mungu destiny helper. Tunavyoomba destiny helper, kuna picha tunayo, tuna picha ya mtu mweupe ana ndevu zinawaka, yuko kwenye VX GXR, alafu anasimama taratibu, anakuambia naomba nikusaidie. Sasa kuna watu pia wana picha kama ya kwako, wamekuona na kacheni chako. Bwana Yesu asifiwe. Na miwani yako, wamekuona kwenye maono yao. Anza kuwasaidia hao, anza kusaidia hatima za watu, fadhili watu. Kumbuka kufadhili watu ambao wanatamani level ya maisha uliofika. Remember, in every situation, kwanza God has something to say, lakini pili, kila situation ulionayo ni maombi ya mtu mwingine. Kwa hiyo yule ambaye anaomba kufika pale ulipo, usimwonyeshe hapawezekani. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, mmeshaonaga hiyo hali eh? Kuna maswali unaulizwa, unaambia ah, wewe kufika hapa wewe bado sana. Kuna kipindi tulikuwa na kikundi cha maombi, kuna kijana akaingia mgeni. Alivyoingia akanikuta na tabiri mule ndani kupita kiasi, naombea watu sana. Akatoka nje akaniangalia muda mrefu, afu akaniambia umetumia muda gani kufika hapo? Nikamwambia ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia ni neema, commit yourself to the Holy Spirit. Kuna watu gift yako ikionekana sehemu unataka umuonyeshe mtu kwamba umefanyia kazi, unamwambia ha, hii vitu sio rahisi. Umesikia rafiki yangu, hii vitu sio rahisi. Unaweza ukawa kwenye mchakato ukafa. Hii ni kama ukomando, watu wanaenda 100 wanarudi watatu. Sijui kama utaweza wewe kwa hali hiyo ulionayo. Ah, we mtakatifu, that is a gift. Bwana Yesu asifiwe. That is a gift. Naomba ukajue sana. Isaya 42 mstari wa 3, tutasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tunakwenda kuomba. Isaya 42.
Biblia inasema mwanzi uliopondeka hatauvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Atatokeza hukumu kwa kweli. Bwana sifa. Atatokeza hukumu kwa haki. Biblia inaongelea karama ama tunda la upole ndani ya Kristo. Anasema hatakuwa mshindani. Huyo Yesu atakapokuja hatakuwa mshindani, atatoa hukumu kwa haki. Maana yake matunda ya kiroho yalianza kujionyesha ndani ya Kristo yote tisa. Kila tunda la kiroho lilijionyesha ndani ya Yesu, la upole, la kiasi. Yesu aliongea kwa kiasi, Yesu alikasirika kwa kiasi. Usifikiri Kristo hakukasirika, alikasirika. Biblia inasema kuna muda alichukia, lakini alichukia kwa kiasi. Nachotaka nikwambie mtakatifu uliookoka, hakikisha tunda la kiasi liko on kila muda kama unavyowasha data. Usiongee kupita kiasi, usikasirike kupita kiasi. Hasira ipo ndani ya subjection yako. You can get hungry and still unaweza kukasirika na usitamke neno baya. Unaweza ukakasirika na usireact vibaya. Nataka nikwambie matunda yakishafundishwa madhabahuni, nyumbani yataenda kujaribiwa. Kanisa, unanielewa? Unajua kuna mtu hata ukimfokea, hata ukimtia makonzi hana pa kusema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ukiwatia hata makonzi hawana pa kusema. Matunda yako ya kiroho yataenda kufanyiwa mazoezi kwa yule. Akirudi anakuuliza maswali yale yale, mama, nichote maji. Unaambia toka huko nitarudi na mvua. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kakuuliza mama, nikachote maji, unaambia hapana, acha nitarudi na mvua. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Matunda hayatajaribiwa kwa bosi wako. Mungu anajua kwa bosi huwezi kumjibu ubaya. Mungu anajua bosi wako huwezi ukafoka. Kwa bosi kuna matunda automatically unayo. Akitokea ambia, jamani bosi, yes, yes, yes. Yes, your honor. Sawa. Sasa rudi kwa yule mfanyakazi wako ambaye anaongea mambo yale yale, unamwambia wewe nimesema nenda kitunguu. Anaenda mpaka pale anarudi, mama kitunguu. Bwana Yesu apewe sifa. Utapimwa kwenye uvumilivu kama unaweza kuvumilia. Utapimwa kwenye utu wema kama unaweza kufadhili. Utapimwa matunda yako. Kitu kikifundishwa kwenye madhabahu unayosali kinakuja na nguvu ya kukujaribu. Ukikishinda ndo kitakuwa kwako. Hakuna uvumilivu kama hakuna mtu ambaye atatakiwa kungoja. Na lazima ungoje, wanasema saburi ambayo unaitamani kweli. Hakuna mtu atakaye kujaribu kuvumilia kitu ambacho ukitamani kweli kweli. Unakitaka kweli na kinakuja kwa ratiba ya Mungu, ndio maana lazima utavumilia. Wengi kwa kukosa uvumilivu tumegeuza jiwe kuwa mkate. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Ninaomba Mungu akaukuze uvumilivu wako kwa jina la Yesu. Watakatifu, kuna mambo tukimwomba Mungu tunatakiwa tuvumilie. Nisikilize, Mungu anaweza akakwambia kitu kitakutokea baada ya siku 3 kwenye ulimwengu wa roho kikachukua miezi 6. Nakwambia ukweli. Mungu anaweza akakwambia kabisa kwamba in 3 days I will visit you. Hizi 3 days alizoziongea, kumbuka yeye ni Mungu na wewe ni mtu. Hakukwambia in 24 hours times 3. 24 hours za kibinadamu. Hakuwa specific. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hakuwa specific hizi 3 days ni nini, tulia katika uwepo wake atakileta. Mimi nakwambia hivyo kwa sababu nimeshuhudia hiyo mambo. Mungu ameniambia kitu, in 3 days I will work for this. Na in 3 days kile kitu akikuwa work for, nikamwambia Mungu, mbona hukukifanyia kazi? Akakaa kimya, na nilipotulia kikaja, lakini akikuja ndani ya siku 3, na kabla zile siku 3 na baada, sio kama nilikosea. Sikukosea, nilikuwa na mgoja, lakini I ask myself, hizi siku 3 ni nini? Anasema siku moja kwake ni kama miaka 1000 na miaka 1000 kwake ni kama siku moja. Maana yake siku 3 kwa Mungu zinaweza kuwa vyovyote na siku moja kwa Mungu zinaweza kuwa vyovyote. Jina la Mungu libarikiwe. Nasema jina la Yesu libarikiwe. Kuna watu wanamtarajia Mungu kazi mwezi wa kwanza, ukaipokee kwa jina la Yesu. Kuna watu wanamtarajia Mungu promotion mwezi wa kwanza, ukaipokee kwa jina la Yesu. Kuna watu mpo hapa, Bwana Yesu apewe sifa. Mniruhusu nikiwa madhabahu, Bwana Yesu asifiwe, niyatoe yote ambayo nayasikia ndani. Amina. Kuna kozi, kuna mtu upo humu unatakiwa ukasome kozi fulani mbili very potential. Mungu ananiambia usikose akiba mwezi wa kwanza na wa pili. Amina. Usikose akiba mwezi wa kwanza na wa pili, at least 1.5 million. Usikose akiba kwa sababu hiyo kozi itakuzalia kazi ambayo hiyo kazi itakupeleka mbali. Andika hiyo tarehe ya leo mpaka lisaa, na hicho kitu kitatimia kwa jina la Yesu. Kwa hiyo anza sasa hizi kumwambia Mungu ile kozi Mungu uliosema na mtumishi kwamba itatokea hiyo kozi, alafu itakapotokea hiyo kozi itataka walioisomea ndio wakafanyie kazi na mishahara yake itakuwa mizuri, utaipata kwa jina la Yesu. Ninatamka ikawe kwako kwa jina la Yesu. Next year we are going to be very busy but busy for something.
Tutakuwa busy for something kwa sababu our fruits will be at work. Kizuri cha kuwa na matunda ya kiroho, matunda yakifanya kazi na karama na tabia ikizibeba karama na tunda, utakuwa very busy na utafanya vitu sahihi kwa sababu karama na tunda vinafanya kazi pamoja. Jamani, mjaona kanisa la Kinabili na chapa? Ukichelewa, ukifika umefika mwishoni, sio praise hapa, sio amefanyaje, mchungaji anawapitisha mbele fimbo, fimbo, fimbo. Mchungaji amefungwa miaka 17 jela yule, kama hujajua. Amemchapa mtu, I mean, nadhani amefungwa kipindi kirefu sana, amemchapa mtu amekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Piga fimbo madhabahuni, mtu amepanda sukari, ameondoka. Maana yake karama ipo, tabia haipo. Kuna watu kwao hawakuchapwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kwao hawajachapwa, wakiona fimbo ya mpera ikipiga kidogo, pa, pressure ambayo haijawahi kuwepo. Jamani, wote si tuna pressure, si ndio? Wote tuna pressure, lakini za kupanda na kushuka wanazo wachache. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema wote tuna pressure. Mimi niko hapa madhabahuni na pressure. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna ya kupanda na kushuka. Akachapa watu madhabahuni kwa sababu ya kukosa character, watu wakafa. Nachotaka ujifunze mtakatifu, your gift is nothing if you are functioning like the devil. Your gift is nothing if you are not having a good character. Your gift cannot function. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakwenda kumwomba Mungu karama, lakini pia tunaenda kumwomba Mungu matunda. Na kuna toba tutaomba hapa hapa itazaa matunda. Amina. Biblia imesema tuzae matunda yaipasayo toba. Kuna vitu watu wanashindwa kutushirikisha kwa sababu kuna matunda hatuna. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine mtu ametoka kukumiminia mambo yake mazito moyoni, haraka haraka ukawa unamtafuta mtu wa kuongea naye, hata kama hutaki kumwambia yale, unamshtua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo wengi wetu tulivyo. Mtu anakumiminia kifua chake, ana mambo mengi, unaambia haya haya, bye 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 bye, naenda kuongea na fulani. Huku unamwacha na pressure. Yaani tumetoka tu kuongea, mwenzangu anatafuta mtu wa kuongea naye. Kuna namna una behave, watu wanashindwa kukushirikisha mambo. Mungu akakusaidia ukae na kiasi kwa jina la Yesu. Hata kwenye kuamini, amini kwa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufungue andiko la mwisho alafu tutasimama. Luka sura ya 12 mstari wa 48. Luka sura ya 12. Mstari wa 48 nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi kwake huyo vitatakwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi kwake huyo watataka zaidi. Andika kwa unayeandika kwa Kiingereza tu, whom much is given much is expected. Aliyepewa vingi atadaiwa vingi. Umekuja kwenye kanisa hili, umekuja kuombewa, karibu, lakini umepewa vitu vingi. Umepewa suluhisho, roho ya usuluhisho naisikia unayo. Umepewa roho ya kuwasuluhisha wengine. Umepewa roho ya kuwarehemu wengine. Umepewa roho ya kuwasaidia wengine. Usiangalie changamoto ulizonazo kuliko karama ambazo Mungu amekupa, hautapata tunda. Matunda tunayakosa kwa sababu tumeweka changamoto zetu mbele kuliko karama. Kumbuka Yusufu hata alivyokuwa gerezani alitafsiri ndoto. Hakususa kutumia karama yake kwa sababu ya changamoto anayopitia. Wengi wetu tukiwa kwenye matatizo, tukitumiwa message tunasema potelea mbali, ngoja naye ateseke kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakwambia hapa ninapopita sio parahisi, naomba unisaidie. Moyoni unaambia wewe unafikiri mimi napita parahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Unaacha kufanya counseling, lakini ilikuwa kwenye uwezo wako. Ugumu anaopitia kwako ni urahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tunapoenda kuomba Mungu akakusaidie. Aliyepewa vingi atadaiwa vingi. Yada, mpo watu mliopewa vingi mtadaiwa vingi. Leo katika toba Mungu kuna vitu anaenda kuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Tena tukumwambia Mungu tusamee, tutakase, shika vinywa vyetu. Vinywa vyetu vikawe vya kwako. Tunaomba tunda la uvumilivu lifanye kazi ndani ya kanisa. Watu wakavumilie mpaka Mungu atakapotokea. Watu wakavumilie mpaka Mungu atakapoizaa hiyo biashara. Watu wakavumilie mpaka muda utakapofika. Haleluya. Praise kaeni sehemu yenu. Makofi kwa Yesu.